Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Mawaziri Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na Inspector Hilary Mutyambai wametumia fedha za mlipa kodi kuruka kwa ndege ya jeshi hadi mjini Eldoret, halafu wakasitisha safari. Walifaa kufika Kapenguria kukutana na viongozi na waathiriwa wa maporomoko ya ardhi Pokot Magharibi. Lakini pepo wa kujipenda akawaambia kwamba hali ya anga huko Pokot ilikuwa mbaya, na kwa vile maisha yao ni muhimu sana, pepo hao akawashauri wasalie Eldoret, wasithubutu kufika Kapenguria. Akiwa Eldoret, Matiang'i akasema hivi, ni kinukuu: "Tuliondoka Nairobi saa 2:30 asubuhi. Hali ya anga ilikuwa mbaya. Si vyema kupuuza ushauri wa rubani na wataalam tulionao." Mwisho wa nukuu. Saa chache baadaye, naibu wa rais William Ruto akaruka angani kwa helikopta ya binafsi. Akatua mjini Kapenguria katika anga ile ile ambayo Matiang'i, Wamalwa na Mutyambai waliambiwa kwamba si salama kwao. Baada ya matukio haya mawili, mitandao ya kijamii ikawaka moto, wengi wakiuliza ni hali gani ya anga waliozungumzia ilhali Ruto hakutatizika. Ndege ya jeshi ilishindwaje kufika Pokot huku ile ya binafsi ikipasua anga bila matatizo yoyote? Watatu hao wakatajwa kuwa wanafiki wasiomjali Mkenya wala matatizo yanayomkumba. Wengi wakamtaja Ruto kuwa mtu anayewajali waathiriwa na kwamba amekuwa nao wakati wa furaha na huzuni kama sasa. Hata gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo alishangazwa na madai kwamba hali ya anga ilikuwa mbaya. Akasema hayakuwapo mawingu ya kutatiza kutua kwa ndege jinsi alivyodai Matiang'i na kundi lake linalojipenda. Haya hapa mawazo ya kifalsafa. Kwanza ni kwamba kabla ya viongozi wa ngazi za juu kuzuru eneo fulani, marubani, majasusi na wataalam mbalimbali wakiwamo wale wa anga hufanya uchunguzi wa awali, kisha kushauri iwapo ni salama kusafiri na iwapo pana haja ya kuahirisha au kusitisha safari. Swala lisiloingia akilini katika matukio ya jana ni hili: inakuwaje kwamba marubani na wataalamu wa viongozi tofauti walitoa ushauri unaotofautiana kuhusu hali ya anga ya eneo lile lile moja? Huku ni kudhani kwamba Wakenya ni wapumbavu. Aidha, mawaziri Matiang'i, Wamalwa na Inspekta Mutyambai ni maafisa wa ngazi ya chini wakilinganishwa na naibu wa rais, na hao ndio mara nyingi hutangulia katika eneo fulani kukagua hali kabla ya kiongozi wa nchi au naibu wake kufika. Ajabu ni kwamba Ruto ndiye aliyefika Pokot kwanza, huku wadogo wake wakikwama njiani eti hali ya anga haikuwa nzuri. Iwapo ni kweli kwamba Matiang'i, Eugene na Mutyambai walinuia kufika Kapenguria, wangetumia dakika 30 pekee kwa magari hadi Kitale, kisha chini ya saa 1 kupitia Makutano hadi Kapenguria mjini. Pia ingewezekana kutumia magari yao ya foil yenye injini nzito kufika Chepareria, Chepkorniswo hadi eneo la Mkasa. Wangetangamana na waathiriwa hapo Sebit, Ortum, Parua, Tamkal na Nyarkulian. Wawadanganye jinsi serikali inavyowapenda na kuwajali, kisha kurejea Eldoret kustarehe hotelini kwa pesa za mlipa kodi, halafu warejee Nairobi. Wangefanya hivyo angalau wangeonekana kuwa watu wenye chembechembe za utu mioyoni. Lakini kuharibu mamilioni ya fedha za mlipa kodi kwa ajili ya mafuta ya ndege, masurufu yenu na maafisa mlioandamana nao, kisha kustarehe hotelini ni kujipenda na kukosa utu. Hivi ndivyo viongozi hujijali kwanza, Mkenya baadaye. Huyafikiria kwanza matumbo yao na familia zao. Ndiyo maana ukaambiwa tajiri na mali zake, maskini na tabu zake. Mimi ni GeoffreyMung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.